Ugonjwa uligundua mwaka gani? Kaa tu pale.
Nimejigundua Januari tarehe 3.
Januari.
Tarehe 3.
Uligundua hospitali gani?
Ni Laela.
Laela.
Ndio.
Mm-hmm. Ulikuwa unasumbuliwa na nini mpaka ukaenda kupima?
Yaani nilienda tu kwa sababu nilipima mwezi wa 10 nikawa sina maambukizi.
Mm.
Nikasema ngoja nirudi tena, nikasema mimi tu mwenyewe, nikasema ngoja nipite nipime.
Mm. Mm-hmm. Na Sumbawanga uko sehemu gani?
Niko Sumbawanga mjini.
Mjini.
Ila nafanya shughuli za kilimo bonde na ziwa Rukwa.
Mnalima nini? Mpunga.
Eh,
Mpunga mnalima bila madawa kweli?
sasa hivi tunatumia kama yale ya kuua magugu na mbolea ya kuboost.
Mm. Dawa za asili hamtumii hizi za make Sumbawanga. Du, ukisoma historia yake na inachekesha kidogo. Uchawi ni mwingi sana Sumbawanga, au siku hizi hamna?
Hizo story tulizisikia, lakini tumefika kule,
Mm.
wao pia wenyeji wanatuogopa sisi Wasukuma kwamba hao wana dawa sana, msiwachezee. Yaani
Mm.
ila mambo ya radi radi yapo, watu ng'ombe wa mtu unakuta labda 27 wamepigwa zizi zima, ng'ombe 10. Sasa hizo huwa ni wanasema wenyeji ni revenge, labda umekosea sehemu.
Yaani ulifanya makosa kwa mtu sasa na yeye anaamua kukurejeshea.
Hasa wenye ng'ombe labda kwenda kunani kulisha shamba, alikwambia umlipe, unakuwa unazunguka, mtu anakuacha hivyo.
Kula shamba la mtu. Alikuacha anazikausha zote. Lakini ni elimu ya ufugaji au ni kwa nini? Unajua tatizo la mifugo ni mikoa mingi sana wamekuwa wanalalamika kuhusu hiyo changamoto. Tatizo ni nini hasa? Kwa sababu yani ukienda Morogoro kwa Mlimba wapi kule watoto wanalalamika na wafugaji.
Ni
Mtu anaweza kaachia ng'ombe na kula mazao, yani yeye hajali kabisa kama
wafugaji huwa
chimbuko hasa huwa ni nini?
wafugaji huwa yaani huwa tunajiona kwamba kwanza tuna mali, sasa tunajaa kiburi.
Mm.
Ukiona mtu ambaye amelima unachukulia kama vile huyu hichi alicholima ni kitu kidogo sana.
Mm.
Kwa hiyo yaani ni kiburi tu cha kumdharau mkulima kwamba huyu
Ah. Ni mtu binafsi wa mtu yani ni kiburi cha mtu kutokana na jinsi mali alizokuwa nazo, anamuona mtu mwingine.
kwa sababu hata mnapowapeleka labda kwenye uongozi, si wanauza labda kama ni ng'ombe wanayamaliza, kama ni polisi.
Mm. Mm.
Sasa mkulima mara nyingi unakuta hana kipato kikubwa.
Mm.
Na mtu akiuza ng'ombe wawili, akienda polisi swala lake linaisha, na wewe anakulipa, anaamini tena nikienda kulisha mazao yake tena.
Mm.
Sasa wengine sio wanyonge, ndio kama hivyo unakuta sasa mtu anaamua
Ya, mwingine yeye hataki mchezo, ina maana ana bunduki yake ndani, radi yake, ina maana anakutandika.
mwingine unakuta yeye ni mnyonge hivyo hivyo, ataumia hivyo hivyo kwamba atalipa Mungu.
Mm.
Akiwa kumwachia Mungu ndo hatari zaidi, kwa sababu Mungu anaweza asiui ng'ombe, lakini akakuua afya yako taratibu. Binadamu changamoto sana.